Disemba 2019 tarehe 30, Dr. Lee kutoka China aligundua ya kwamba ana virusi vya COVID-19, virusi ambavyo ni hatari sana, virusi ambavyo inasadikika vinasambaa dunia nzima, na ni virusi ambavyo inasadikika mpaka sasa hakuna tiba yake wala hakuna kinga yake. Dr. Lee baada ya kuwa amegundua ya kwamba ameathirika na virusi hivyo vya COVID-19, aliweza kuwataarifu madokta wenzake, lakini polisi nchini China walimchukulia hatua za kisheria ya kwamba anazagaza taarifa zisizokuwa na ukweli. Lakini pia haikuchukua raundi, baada ya muda mfupi Dr. Lee akazidiwa, hali yake ikawa mbaya sana, ikapelekea kupoteza maisha, hali ambayo ilileta taharuki mtaani kwa watu huko nchini China, ambapo watu wakaanza kuamini kuwa zile taarifa zilikuwa ni za ukweli. Sasa mpaka kufikia hivi sasa COVID-19, virusi vya corona vimezidi kuzagaa duniani kote kwa kasi zaidi na kupelekea vifo vya watu wengi sana. COVID-19 ni virusi ambavyo vinasambaa kwa njia mbili, kwa njia ya kugusana na kwa njia ya hewa. Endapo mwathirika au mtu mwenye dalili za COVID-19 anapopiga chafya au kukohoa katika eneo lenye uwazi ambalo lina watu, virusi hivyo vinaweza vikasurvive au vina uwezo wa kusurvive kwa takriban dakika 10 vikiwa viko hewani. Kwa hiyo hiyo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo vinazagaa kwa spidi kubwa zaidi, kwa maana tukichukulia ratio ya dakika 10 ukiwa umepiga chafya vikazagaa pale, ni watu wangapi ambao watavuta ile pumzi na kuvivuta virusi hivyo vya COVID-19. Lakini pia kinapoangukia kwenye mwili kinaweza kupenya na kuingia ndani ya ngozi. Lakini pia unapopiga chafya ukawa umeweka mikono yako alafu baadaye ukaenda ukampa mtu mkono, virusi vile vinasambaa na kuingia katika mwili. So tunaweza tukaona ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukajikinga na maambukizi ya virusi hivi vya COVID-19 au virusi vya corona. Ni kwa kujikinga sisi wenyewe kwa kufuata zile njia ambazo tunafundishwa katika jamii kwamba zitatusaidia kuweza kuepukana na ugonjwa huo wa corona. In short ni kwamba ugonjwa huo mpaka sasa hauna tiba wala hauna kinga, na ni ugonjwa ambao unasambaa duniani kote, kwa sababu virusi hivi vya COVID-19 inasadikika vitasambaa duniani kote, na kama tunavyoona vimeanzia nchini China vikazunguka nchi jirani, lakini mpaka hivi sasa nchini Tanzania pia leo imeripotiwa ya kwamba kuna mkazi mmoja ambaye yupo hapa nchini Tanzania ana virusi hivyo vya COVID-19. Kwa hiyo hii ni hatari kubwa sana kwa nchi yetu ya Tanzania. Kama hatutakuwa makini, tutaendelea kupata madhara makubwa zaidi ya virusi hivi vya corona. Mwenyezi Mungu aibariki Tanzania na atuokoe na aiokoe dunia nzima dhidi ya virusi hivi vya COVID-19. E Mungu ibariki Tanzania, e Mungu ibariki Afrika, e Mungu ibariki dunia nzima. Ulikuwa na mimi Xplus 255. Usisahau kusubscribe YouTube channel ya Xplus 255 ili kuendelea kupata habari mbalimbali zaidi ambazo zinaendelea kwa happen katika jamii. Asante sana.